Na tumeona tamko la bodi ya utalii kuhusiana na wewe kwamba hawakukutuma kule. Wewe umeipokeaje?
They are right. Unajua watu wanaoendesha sekta ya utalii, makampuni ya utalii yameingiwa na nongwa baada ya kuona mimi nimeenda Paris. Mimi wapi nimesema nimepelekwa na bodi ya utalii? Mimi nimepelekwa na taasisi ya utalii inaitwa Asha Tours. Sasa wao wameanza wamekuja huko baada wale waliomba visa wakanyimwa. Baada ya kuona wamenyimwa visa, mimi nimepata, wakasema why Mwijaku apate? Kwa hiyo wakaanza kuleta kampeni zile. Mwijaku kwa nini havai nguo ya Kitanzania? Mwijaku kwa nini haongei Kifaransa? Mwijaku anatangaza utalii vibaya. Nikawaambia nyinyi kuvaa nguo ya Kitanzania, mimi namsikiliza mteja wangu alonileta huku, mteja wangu anataka nini? Ndio maana kwenye clip zangu zote unaona nimesimama kwenye logo ya Asha Tour, nimevaa fulana ya Asha Tours. Yule ndio mimi kanipeleka. Mimi siwezi kutoka pale nifanye kazi ya TTB. Yeye TTB sio alonipeleka mimi pale. Huyu Asha Tours kutoka Ujerumani ndio kanipeleka, ndio maana nimevaa fulana yake na kila nikisimama unaona nimesimama kwenye logo yake, kwa sababu yeye ndio alonilipia gharama, mimi kaona thamani yangu. Na nikwambie, ukiamini mimi mkubwa, ile exhibition ina miaka 6 toka imeanzishwa.
Okay.
Miaka yote ushawahi kusikia ekaeka ya Paris.
Hapana.
Lakini baada ya kwenda mimi Mwijaku, dunia nzima imejua kama Paris kuna exhibition. Kwa hiyo huu ni wakati wenu sasa TTB, Tanzania Tourism Board, mtumie watu sahihi kama sisi. Leteni hela huku kwa watu kama sisi. Nimeenda mimi hadi wenyewe watu walikuwepo kwenye sekta ya utalii wameanza kuamka, kwa sababu nani asijua uchafu unaofanya na watu wanaofanya sekta ya utalii huko, au hizo taasisi za usafirishaji za utalii wanafanya machafu mengi, na yote nimehadisiwa Paris. Haya yote ni sekta za utalii zina malalamiko haya, na ndio baadaye hao baada ya kuona wamekosa nafasi wanaanza kusema Mwijaku kwa nini amepelekwa Mwijaku? Kwa nini sijapelekwa mimi? Mpelekwe nyinyi. Balozi yenyewe inajua nyinyi kuwa mkienda kule mnazamia.
Okay.
Mimi nimekwenda dunia nzima imejua kama kuna maonyesho Paris. Hata kutangaza maonyesho watangazi. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati sahihi TTB, Tanzania Tourism Board, itumie watu kama sisi wazalendo wa kweli.
Okay.
Of course sikupelekwa mimi na TTB. Mimi nilipelekwa na Asha Tours Company Limited. Kampuni kutoka Ujerumani imenitafuta, nimeandika proposal mimi, wamejibu, nikafanya presentation, tulifanya online presentation, nikajibu, wakaona, wakaniambia okay, jifunze Kijerumani, Kifaransa. Nikamwambia sijui, kama hamtaki basi.
Okay.
Najua lugha hizi mbili, Kiingereza na Kiswahili. If you can, let's go. Kwa hiyo nikaenda kwa lugha zangu na wamenilipa billions of money. Hakuna taasisi yoyote ya hizi agencies za utalii, za usafirishaji za nini zikaweza kunilipia hiyo hela.
Kama shilingi ngapi?
Billions of money. Wewe mtu amenipa hela, hela walionipa najenga nyumba gorofa ya bilioni 1.3.
Hongera bana. Nisikie hiyo pia ya ghorofa pia.
Bilioni 1.3 hela nilolipa kutoka Paris. Sasa hizi hao unaona kuna jamaa mmoja huyu hapa kavaa miwani mweupe, umeona anaongea ongea yule. Anaongea ongea. Mwijaku, hujui Kiingereza? Nani kakwambia Paris wanataka Kifaransa? Nani kakwambia Paris utalii unahitaji lugha? Nani kakudanganya? Utalii hauhitaji lugha. Utalii muonyeshe vitu ulivyokuwa navyo non stop. Waambie next stop, wataona next week. Next stop nchi gani?
Okay.
Mimi sikamatiki wa moto.
Kwa kweli.
Mimi ni afu huwezi kushindana na taaluma elimu. Huwezi kushindana na shule. Shule imejaa hapa. Ni hivi wa moto.
Kwa kweli.